Kwanza nimpongeze Harmonize. Kiukweli tulizungumza sana kwenye kipindi cha Wake Up na Mando hapa. Mara nyingi sana nishaongea sana. Harmonize bwana, huyu IBRAH alikuwa ni kama yuko kwenye kifungo. Acha nitumie hiyo kauli. IBRAH katoka kwenye kifungo. Mnaona moto unaowasha IBRAH. Kwenye collab nimeona Kariakoo, Mchuchu miezi minne iliyopita. Lakini pia Amen mwezi mmoja na Msamiati, IBRAH na Msamiati. Hapa I think mwaka mmoja uliopita kuna DJ Mushizo na Kuonga Moyo, sio nipe figo na nini. I think DJ Mushizo, IBRAH pamoja na J Combat pamoja na Baddest. Wivu jamani, wivu. I think mmeisikia hiyo ngoma. Kuna tangazo ya Kontawa. Yaani kwa kweli IBRAH kawa chorus killer. Now IBRAH amerudi kwenye peak. Angalia ngoma zote ambazo IBRAH kapita. Ndio maana mimi nasemaga IBRAH ni moja ya talent. Nishalizungumza sio mara moja. Ni kijana mwenye talent mno. Haya ndiyo maisha ya IBRAH ya kimuziki. Nao IBRAH karudi kwenye piki. IBRAH anatisha bro. Nao IBRAH anatisha. Verse za IBRAH, hii DJ Mushizo nani alikuwa anajua? Lakini verse ya IBRAH ndio verse maarufu. Kila mtu anaisikiliza. Baby takupa moyo, sio niongee nini? Wivu jamani, wivu.
Takuonga figo nikupe na moyo. Baby mimi na wivu wejifunze uchoyo. Nyuma nilikotoka nilikuwa loyo. Yalonikuta mengi nimekoma.
Tulizungumza tukasema nyie wasanii ma CEO wa hizi lebo, waacheni wasanii wafanye kazi. Kufanya kazi anarudi kwenye peak, anarudi kwenye ramani ya kimuziki. Hata akiachia wimbo watu wanamzingatia. Mnapowafungia wasanii hawa, leo tunamzungumzia mtu kama Zuchu. Zuchu katambulishwa muda mmoja na IBRAH, lakini Zuchu namuona wapi? Kapitwa sehemu kubwa mno IBRAH kwa sababu ya misingi ya lebo, kwa sababu IBRAH kuna kipindi mwaka mzima akatoa ngoma moja. Hata kama ukiwa bora kiasi gani kwenye uandishi, kama upewe muda wa kuandika mangoma yamejaa ndani, huwezi kuendelea, utakosa confidence. Ndio kitu ambacho IBRAH kilimkosesha. IBRAH confidence ilipotea. Lakini sasa hivi ukizungumza wasanii ambao wamerudi kwa speed ya hali ya juu ni IBRAH. Kila msanii anamshirikisha sasa hivi. Nimeona kolabo yake Maua Sama, Jiwarawara inaitwa Kariakoo. Kuna ngoma ya Billnass na Whozu, ile Tubariki, Mungu Tubariki, yeye ndo kawashirikisha. So ukiangalia kiukweli mimi I'm happy. Nimependa sana Harmonize alivyomwacha udogo awe free kimuziki. I like it, nimependa sana. Sasa hivi tunaanza kuona ubora wa IBRAH, tunaanza kumenjoy IBRAH tena kimuziki. Lazima afanye hivi kazi ili arudi kwenye ramani ya kimuziki. Alishapotea kwenye ramani kwa sababu mimi na uhakika kabisa ni mabosi wa lebo. Shida moja ya mabosi wa lebo, hakunaga bosi anataka apitwe. Hakuna bosi, hakuna msanii yeye ni bosi anataka msanii wake awe mkubwa zaidi yake. Haipo hiyo. Hiyo haipo. IBRAH na uandishi mkali mno. IBRAH ni mkali mno kwenye uandishi. IBRAH ni msanii mkali mno, ana nyota hata ya kupendwa. Ukimwacha afanye kazi hivi atarudi kwenye ramani, atarudi kimuziki na faida utapata wewe bro. Kwa sababu akirudi kwenye ramani, hata akiachia ngoma ikienda, hela zinaingia kwenye lebo. Tulizungumza kuhusu The African Princess, tukazungumza kuhusu Konde Gang, tukazungumza kuhusu Next Level. Yammy wa moto sasa hivi bro. Yammy yuko kwenye market. Yaani Nandy ametisha sana kumwacha yule binti free. Hiyo ndio faida. Mimi nasema kitu moja. Harmonize kuna kitu kakiangalia kwa Nandy. RayVanny angalia kitu kwa Nandy alivyomwacha yule binti kawa free. Anafanya muziki anavyotaka. Anashirikisha msanii yoyote. Yaani Yammy sasa hivi anafanya anavyotaka kwenye game. Kawa free alafu kashatengeneza watu wake. Of course nimeona juzi Esma kaongea kuhusu swala la performance. Ni swala la kujifunza, ataendelea kujifunza. Yammy yuko vizuri kimuziki. Yaani Yammy wa moto. Nahisi hata life la Nandy ananitishia. Yammy ni msanii wa moto mno. Kila ngoma anaigusa jiwe. Nandy, hii ni sehemu ya kupongezwa. Yammy alikuwa kama haonekani anafanya nini, lakini sasa hivi Yammy wa moto bro. Baada ya kujichanganya na kina Mbosso, akina Barnaba, akina nani, Yammy wa moto sasa hivi. Yammy wa moto akamatiki. Bado Mac Voice kwa RayVanny. Mac Voice haonekani yuko wapi. Hajulikani anafanya nini. Ameacha muziki, hata kushirikishwa hashirikishwi. Shida iko wapi RayVanny kwa udogo? Je, ameshaondoka kwenye lebo ya Next Level? Sio msanii wako?
Umeshaachana naye kimuziki? Shida nini? Ina maana hakuna misingi kwenye lebo zenu za kufanya kazi. Hamjaweka mikakati ya wasanii kufanya kazi. Kwa nini mnawachukua wasanii alafu hawaendi kufanya kazi kwenye lebo zenu? Kwa nini mnawachukua? Tunataka kuona wasanii wa moto hivi kwenye hizi lebo, wasanii wa wake moto hivi. Kwa nini tunashindwa kuwapa uhuru wasanii wafanye kazi? Ile ni biashara yako, unapata pesa bro. Otherwise hafanyi kazi na wewe. Yule mtoto unaua talenti yake. Kama huwezi kufanya naye kazi, mwache awe free, ahangaike na maisha yake ya kimuziki. Mkiambia mnawabania wasanii, mtaongea nini? Miezi 5 msanii hajulikani yuko wapi. Rayvanny anaachia ngoma kila wiki. Kila wiki bosi wake anaachia nyimbo, lakini msanii wake hajulikani yuko wapi. Kwa nini? Ni swali la kujiuliza. Hata mashabiki lazima mjaribu kumuuliza Rayvanny huko mitandaoni. Kila wiki Rayvanny anaachia wimbo, lakini msanii wake ana miezi 6 sasa hivi hajulikani yuko wapi. Miezi 6 bro, sio kitu kidogo. Kwa msanii kama Mac Voice ana ukubwa gani? Ana ukubwa gani Mac Voice miezi 6 hayupo kwenye ramani? Ni jambo la kujiuliza sana. Even kwa Alikiba kule watu kama kina TOMMY Flavour, of course huku ya TOMMY Flavour imekuja juzi, lakini TOMMY Flavour naye kaganda kweli. Kaganda kweli. Abdu Kiba tumeona kafanya kazi na Mbosso. Kafanya kazi na Mbosso Abdu Kiba. TOMMY yuko wapi? Kwa nini TOMMY hatoi nyimbo baada ya huku? Kwa nini? Mbona wenzake wanachia nyimbo, kwa nini TOMMY hatoi nyimbo? Pia kuna swali. TOMMY aliachiwa muda mmoja yeye, Zuchu na IBRAAH. Lakini nini unakiona wewe? TOMMY utalinganisha na Zuchu kwenye nini? IBRAAH utalinganisha na Zuchu kwenye nini? Ndio maana nikasema watu wakisema kwamba mabosi wa hizi lebo wanawabania wasanii, msilie, msiumie, msinungunike. Msione kama watu wanawataka. Kwani baadhi ya wasanii wenu watoe nyimbo? Sasa kama msanii anasainiwa kwenye lebo halafu anajiendesha yeye, tafasiri yake ni nini kusainiwa kwenye lebo? Msanii akiulizwa anasema msanii ana management yake. Why awe kwenye lebo yako? Kwa nini? Zuchu ni mkubwa mara 10 ya TOMMY, mara 10 ya IBRAAH. Kubwa sana, lakini walitambulishwa muda mmoja. Unawaona wanafanya nini? At least IBRAAH karudi kwenye ramani sasa hivi. IBRAAH kawa moto. Ndio maana nimesema mashabiki wakisema kwamba nyie mnawabania wasanii, mtakuwa na sababu. Hivyo utakuwa na sababu. Mashabiki wakisema mnawabania wasanii, mtakuwa na sababu. Mnaua talent, mtakuwa na sababu. Wakisema mnaua talent zao vijana, mtakuwa na sababu. Waacheni wasanii wawe free kama hamwezi kuwasimamia. Kama hawezi kusimamiwa kwenye hizo lebo, waacheni wawe free, hizo ni talent. Waacheni wafanye kazi kivyao tu. Shida nini kwa Alikiba? Shida nini kwa Rayvanny? Shida iko wapi? Waacheni wafanye kazi, wawe free bro. Nyinyi mshafanikiwa. Alikiba amefanikiwa, Rayvanny amefanikiwa. Je, wasanii wenu wamefanikiwa? Wana vitu vingi sana vya kutuprove. Waacheni wafanye kazi my brothers. Mimi ni hayo tu kwa leo. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni mwanangu Samiri. Tukutane next time.